Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni dawa ambayo maarufu sana inajulikana kama chai ya majini. Lakini hii chai ya majini ndani yake ina miti takriban 21, ambayo miti hii ni miti wanayotumia sana wachawi kwa ajili ya kudhuru afya za binadamu pamoja na kuchezea majumba ya watu. Sasa hii ni chai ambayo inachemshwa kwa nyakati za usiku, na baada ya kuchemshwa kwa nyakati za usiku inawekwa miti yote inayohitajika pamoja na maua na majani ya miti husika. Baada ya kuwekwa inachemshwa. Ikishachemshwa, kuna njia unafanya, unatega katika mji wako. Baada ya kutega katika mji wako, kitakachotokea iwapo mchawi atapita katika mji huo ndani ya masaa 72, na pia unaweza ukaitega kwamba ikawa ni maisha yako yote, hata kama ni miaka 10 ama 20. Matokeo yake mchawi atakayejipendekeza ndo habari inakuwa kama unavyomuona huyo pindi alivyokuwa amepita baada ya chai kuwa imechemka na ikawekwa katika mazingira stahiki.
Wale wakina Makonde hao. Eti ndio huko huko kwenu huko. Eti wewe.
Ndio hii kibarua
Ah, wewe ulivyokuwa unataka kumchukua mtoto umpeleke wapi?
nimchukue nimpeleke
Eh. Kwamba anaumwa au?
Ampeleke wapi?
Upeleke wapi?
kibarua kwenye kibarua huko.
Alafu kishampeleka kibarua mtoto kama yule unamfanyaje?
Kwenye kibarua. Alafu baada ya hapo
Alafu baada ya hapo ukishampeleka huyo mtoto kwenye kibarua anakulimia. Eh?
Ah, wenzio wako wapi?
Wenzao wamekukimbia.
Eti.
Sasa yeye wewe hapa kadondoka na sasa hivi yeye yuko hoi hapa.
Eh? Wapi? Njia uioni?
Eti bibi hawezi kuona njia saa hizi, mwenzio yupo hayupo kapita njia hii.
Njia uioni?
Sasa bibi shoga, nakuuliza hivi, unapomchukua yule mtoto mdogo unampeleka kwenye kibarua anakulimia?
Au mnaruka wote?
Eh? Wewe kabla
Wewe simguse bwana.
ah unafanyaje?
Sina nani kibarua au
Ehe, kibarua afu unamweka sehemu gani?
namweka hapa
Wapi? Alafu wewe unapokea hela.
Alafu unafanyaje?
Alafu unafanyaje?
Alafu unachezaga
nani miguu.
Hapo alafu inakuwaje?
miguu.
Eh?
Kwa hiyo bibi, ukishamchukua mtoto unacheza naye miguu. Hebu tuonyeshe mnachezaje? Hebu tuonyeshe mnachezaje? Tuonyeshe bibi mnachezaje? Wewe ulivyotaka kumchukua mtoto bibi, hapo unataka mchezeje sasa? Hebu tuonyeshe bibi.